Kilifi is one of the most beautiful counties we have in Kenya. One of the most beautiful counties we have in Kenya, by the way, with a lot of beautiful places you can get in Kilifi. It borders the Indian Ocean upande wa mashariki kule, inakupatia extensive beaches, yani beach maridadi kabisa. Ukifika maeneo ya Malindi, maeneo ya Watamu, all the way to Mtwapa. It borders Tana River upande wa kaskazini, Taita Taveta upande wa magharibi, Mombasani na Kwale upande wa kusini. Kilifi iko na watu wengi tu zaidi ya milioni nafikiri kama 2 hivi sasa hivi tukiwa tunaongelea Kilifi County, na Kilifi County iko divided into 7 constituencies. Naongelea kuhusiana na Kilifi North, naongelea kuhusiana na Kilifi South, kuna Malindi, kuna Ganze, kuna Kaloleni, kuna Rabai, kuna Magarini. Zipo Kilifi County kwa mpigo tena zaidi. Watu wa Kilifi wanafaidi na nini katika masuala ya uchumi? Kuna masuala ya utalii Kilifi County pale ambayo wengi wanafaidi nayo. Nimekuongelea pale kuhusiana na Watamu Watamu, Malindi Malindi pale, Mtwapa Mtwapa, utalii pale umeshamiri kweli kweli katika maeneo hayo. Kando na pale, baadhi ya mambo ambayo pia watu wa Kilifi wana benefit nayo katika masuala ya kilimo, kwa mfano, sijui siku hizi, lakini kitambo korosho zilikuwa zimetamalaki sana Kilifi. Kulikuwa paka na kiwanda cha korosho kule Kilifi, kikaja kikafungwa. Sisal pia ilikuwa imetamalaki sana, sijui siku hizi iko namna gani. Biashara za minazi pia Kilifi zinaendelea vizuri. Uvuvi pia Kilifi unafanya vizuri na mambo kama hayo. Lakini leo katika kaunti ya Kilifi nataka tuangalie kila kitu kwa ujumla. Kama wewe ni mkazi wa Kilifi unasema nasi. Unafunguka katika 0793047047 ama 0783047047. Viongozi pia mkiwa Kilifi mnaweza kusema nasi katika nambari yetu ya SMS. Unatuma ujumbe katika 24047, unaanza ujumbe wako kwa neno gumzo. Mimi nitakuwa nasoma ule ujumbe tena kwa mpigo zaidi. Na studioni niko naye tayari Stephen Karisa Kenga ambaye pia ni kiongozi kutoka Kilifi County, sasa hivi akiwa najua ananyemelea kiti cha useneta ndani ya kaunti ya Kilifi. Karibu sana katika studio zetu za Radio 47, my brother.
Asante sana.
Wewe pia nawe ni mkazi wa Kilifi, umelelewa Kilifi, umesomea Kilifi, maisha yako ni Kilifi.
Yes. Yes.
Wasikia maji, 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 maji.
Maji, shida ya maji iko Kilifi mzima, kila mahali. Watu wanakunywa maji na ng'ombe.
So shida ni nini haswa?
Shida ya maji pale Kilifi inaletwa na sababu kubwa, kwa sababu pale tunatumia hii power ya stima hii kutoka kwa National Grid kupump maji pale Baricho. The main source iko Baricho pale.
Okay.
So at the original source wanatumia stima kupump maji.
Okay.
So ile county government ama yale mashirika ambayo yanahusiana na mambo ya maji na kucollect ile pesa ya maji hawawezi kulipa zile bills. So after 2-3 days maji imekatwa. County government ilipe kama 10 million, 20 million, tena 2-3 days, 1 week maji imekatwa. So that is the biggest issue.
So ni bill ndo shida?
Bill ndo shida. Na so serikali inafaa itafute alternative source of power pale Baricho.
Okay.
Yes, nimeona wameanza kujaribu after we pushed and tried to talk about this. Kwa sababu the moment we have an alternative source of power pale, tutamaanisha tutakuwa able kuguarantee the flow of water in the pipes every day. Vile tunapata stima kila wakati kwa cable ya stima, ndivyo tunafaa kupata maji every day. So tunapokuwa na alternative source of power pale Baricho, particularly solar, kwa sababu kule kwetu kuko na kiangazi sana.
Ndio.
So ukiweka solar pale utaweza kutoa hiyo bill kubwa na utahakikishia wakazi wa Kilifi kwamba wako na maji throughout. Ndio hiyo mambo umesikia pale Magarini, huyo msikilizaji amepiga kutoka Jaisi.
Ndio.
Amesema ya kwamba ziko water kiosk lakini hazitoi maji, na ni kwa sababu inamaanisha connection iko, lakini ile flow of water in the pipes ndo hakuna.
Okay.
But it is very worse in places like Ganze, Kaloleni. The situation is very bad.
Okay.
Kule wanategemea mitara, hizi water pans. Na hapo hapo kwa huo mtara ndipo ng'ombe wanaenda kukunywa maji. Hapo hapo ndo binadamu pia wanachota maji. The situation is very pathetic.
So hii situation imekuwa hivi kwa muda gani?
For the longest time.
For the longest time.
Yes, for the history of Kilifi.
So the only solution unasema ni source of power.
Ni source of power, na ni kwa sababu pia tuko na viongozi ambao hawana maono, hawana fikira.
Boreholes.
Boreholes will not help because you see most of the areas kwengine kule tuko karibu na baharini.
Ndio.
Kupata maji fresh pia ni shida. Lakini tunapoweka solar pale Baricho, tutaweza kusambaza maji vizuri na kila mtu apate maji. And one thing, tutasambaza maji vizuri bila shida, na pia bado tutakuwa tuna collect revenue. So it will be a win-win situation for the county. Mimi nimetoka kwa familia maskini zaidi pale Kilifi.
Aya.
Na naelewa shida ya mtu wa Kilifi. Na naelewa matatizo ya Kilifi kutoka mambo ya mahospitali, kutoka mambo ya maji, kuja kwa mambo ya baa la njaa na mambo ya shule. So ni shida ambazo nimezielewa vizuri. Na nikikuja pale nilitaka sana kusimama kwa hii nafasi ya useneta, kwa sababu seneta yeye ndo ameshikilia ile pesa inakuja pale county government. Yeye ndo kama watchman, yeye ndo anaelekeza ile county government vile vya kufanya. Na kwa sababu ako na nguvu ya lile bunge la Senate, yeye ndo ana uamuzi wa ile county iendelee kutumia pesa vile inavyoendelea ama iache. Kupitia ile bunge la Senate naweza kusummon county officials na gavana wao wakuje waeleze ni kwa nini matakwa ya watu ya Kilifi hayafanyiki. Halafu pia ukumbuke senator ndio mshirikishi kati ya county government hii, serikali ya gatuzi na ile serikali ya juu pale. Mimi ndo mwenye kutunga sheria. So hizi shida zote za watu wa Kilifi mimi ndo nafaa kuzifikisha pale kwa meza kuu ya kitaifa. Kwanza mimi ningekuwa senator leo, hiyo kazi ya maji tulimaliza kitambo zaidi.
Ah, Karisa Kenga ndugu yangu Kahocho.
Yes.
Kazi ambayo imelemea uongozi wa Kilifi miaka nenda miaka rudi, unasema ungekuwa senator leo ingekuwa imeisha.
Boss, mimi nikikuwa senator mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, by 2028 that will be a long story gone.
What are you going to do about it?
You see, katika ile budget ya mwaka wa kwanza nitaongea na yule governor ambaye watu wa Kilifi watakuwa wamemchagua.
Okay.
Na nitamwambia katika huu mwaka kwa Yes.
The first year.
Kilifi County inapata 18 billion shillings. Approximately 19 billion. Na pia bado kuko na local revenue which go to about 2-3 billion shillings. Ukichanganya we are talking of 20-21 billion shillings. Tuseme tu tufunge macho. Na pale chini tuweke hata bilioni 2, because unajua mambo ya maji ni uhai na ni lazima tutafute suluhisho pale kwa county.
Okay.
The rest of the things will come as a luxury.
All right.
So halafu nishirikishe serikali kuu, kwa sababu ile mambo ya solar pale will spend billions of money. For example, kesho tunamkaribisha Professor Kithure Kindiki, Kilifi County.
Okay. Kilifi County. Okay.
Tunaenda kufungua hii barabara ya kutoka Kilifi kwenda Ganze.
Okay.
That has been a long problem, which is very good, lakini inamaanisha kuna mtu alisukuma. Pia
Hiyo ni barabara gani? Kuna barabara ambayo rais, former President Uhuru Kenyatta alikwenda ka nini ya Bamba.
haikufanywa wakati ule. Sasa hii ndio imeanzwa juzi, wakati wa William Ruto ndio imeanzwa juzi, imefika mahali, tunaenda launch kesho, endelee.
Oh, haikuanza wala haikuwahi kufanyika.
Haikufanyika the previous time. Hivi ndio
Barabara gani hiyo unaongelea, Kahocho?
imetoka Kilifi kwenda Ganze. Hapo kuna yes, ya Bamba, yes.
Ya Bamba. Barabara ya Bamba
Ya Bamba imeanza juzi.
ambayo ni Machero. Mimi najua ilikuwa imetengenezwa bwana.
Sasa saa hii kupitia Daktari William Ruto, safari ya Bamba itakuwa leo, si Machero tena.
Okay.
Kwa sababu utakuwa unaenda Bamba na 20 minutes.
So ishajengwa ama ndo mnaenda kulaunch kuanza tena?
Ishajengwa, ishalaunchiwa, tumefika almost let's say like 50 kilometers like this.
All right.
But yes.
So you're saying solution yako ya maji, tumeweka bilioni 2 pale, hiyo bilioni 2 iende katika solar.
Yes, alafu tushirikishe county, tushirikishe national government. Vile tumeomba pesa ya miradi mingine, tunakwamilia pale, tunawaambia hii shida ya maji hapa Kilifi, it has to come to an end. Na tayari tumetoa mgao.
And you think the solution is solar?
Yes, only solution, there's no any other solution. What else can we use as a source of power pale mbali na solar? Hakuna. Na plus there's two options. Unaweza shirikiana na serikali kuu, plus mimi mwenyewe niko na partners ambao unaweza waleta wakafanya ile kitu inaitwa public private partnership.
Okay.
Tulete wafanye mradi.
All right.
So wakishafanya Mradi pale, halafu tunawalipa from the, si watu bado watalipia maji, ile pesa inalipwa from the bills za kutoka individual users, ndio hiyo tunatumia kulipa contractor.
Shikilia hapo hapo, kuna mwingine pale anatuma ujumbe anasema kwamba Alex, mimi kwetu ni Malindi, shida ni maji. Kitambo kabla ugatuzi tulikuwa hatujui kununua maji, tunafungua kwa mifereji yetu tu, lakini sahii tunapewa. Shada Mrobo, Dollar Group driver, Mombasa Town pale. Kabla ugatuzi walikuwa wanafungua maji mferejini. Ugatuzi umekuja sasa hawafungui maji mferejini, na ugatuzi ndio ulikuwa unatakana kutengeneza mambo yakuwe bora hata zaidi. Sasa tena Kilifi mambo yanazidi kuwa wasi. Kumbuka kwamba Stephen Karisa Kenga, wewe ni seneta, implementation inafanyika na gavana na viongozi wengine pale. Wewe kazi yako ni policy tu.
Yeah, ndio nataka nikueleze ya kwamba kama senator wewe kwanza uko na jukumu la kuadvise yule governor, na kama zile shida za watu wa Kilifi hawezi kuziaddress, we don't have any other priority like water.
Sasa kweli Wewe unasimama na chama gani?
Mimi nasimama na chama cha UDA.
UDA?
Yes.
Kilifi County.
Kilifi County, yes.
Kwa mfano gavana awe ni gavana ambaye atasimama na chama kingine tofauti ama awe independent. Wewe uko UDA.
Yes.
Unadhani kwamba unaweza kumadvise na akakusikia? Na yeye tayari pia amekwenda pale, amezunguka pale, amepiga kampeni zake, ana mpango wake pia wa kuleta maji Kilifi labda, na mpango wake ni tofauti na wako.
Nataka nikueleze hivi, shida za Kilifi, they are common. They're actually like four problems in Kilifi.
Number one, maji.
Shida ya maji hiyo, it's topping on the list.
Naam. Okay.
Shida ya njaa hiyo.
Okay.
Shida ya mambo ya mashule na shida ya mahospitali. I've been doing open forums.
All right.
So kama yeye amesikiza matakwa ya watu wa Kilifi, hakuna kitu ingine atafanya.
All right.
So sote tutakubaliana pale chini, it doesn't matter who becomes the governor.
All right.
Mimi kazi yangu ni kukaa na yeye na kumwambia tumesikiza watu wa Kilifi and this one should be given a priority. Na niko na nguvu ya kukaa na lile bunge la County Assembly.
All right.
Ndio kabla yeye wakati governor ametengeneza ule mswada wake, ile bill, ndio kabla iende ikuwe approved pale na County Assembly, hapo vita itaanzia hapo.
Yes.
Nitahakikisha kwanza ameweka proper budget ya mambo ya maji. Na wengi hawa ambao wamekuwa kwa uongozi ni kwa sababu wamekosa network ya kutatua zile mashida.
All right.
Mimi sidhani kama mtu ambaye ako na akili timamu unaweza mwambia I have an investor yuko hapa na nataka afanye mambo ya PPP na tufanye mpango huu, na unaelezeka kutoka mwanzo mpaka mwisho na akatae.
Yes.
So sioni kama it's possible mtu kukataa.
So hilo ni tatizo la maji, tatizo la elimu, unaona suluhisho liko wapi?
Mimi nimesema ya kwamba pale Kilifi kwanza, the same way kuna kaunti zingine watu wanalipa shule kama shilingi 500 fee.
Naam. Okay.
Mimi nataka nitafute ama nilete nguvu ya pamoja tutengeze elimu pale Kilifi kwa mara ya kwanza ikuwe bure kabisa, kwa sababu ukiangalia watoto wetu bado wako na shida ya access to education. Mpaka leo Kilifi we are leading from the bottom, from the tail.
Yes. In terms of elimu.
So yes, nimesema we have 35 MCAs.
Yes. Okay.
Na kila MCA ako na bursary allocation yenye inapeana on bias.
Okay.
Okay? Si kila na faida, bado kuna
Okay. Ndio. Okay.
na ukumbuke ile pesa ambao MCAs wako nayo ni pesa imekuwa allocated from the of county government.
Ndio.
Na bado ile serikali ya county government pale executive wako na kitu inaitwa scholarship fund.
Okay.
So mimi nikiingia mara ya kwanza nita advise governor, mwambie let's collapse all these bursaries, tuilete ikue common fund, ikue pamoja. Tuko na investors, we are rich na mambo ya manganese, mambo ya kokoto, tuko na mahoteli. All these people are earning a lot of money from our people, from our resources. Wakati mtoto wa Kilifi hajui hata ataenda vipi shule. So nimesema we will sit with all these investors, tuangalie wa contribute something to this community. Wakika will come back to the levies. Hizo magari zinafanya transportation nina, pale mahali tuna charge business permit 1000, ongeze kuwe 20,000. Hii ya juu iingie iende kwa central fund, hiyo common fund. Tuanze kupangilia mambo ya education Kilifi, tuhakikishe mtoto anaanza primary school mpaka ana ya kukwama mahali.
Bila kulipa karo.
Yes, it's possible. Hata ukisikia vile nakwambia inajisaidia.
Hey! Badilisha chama, umeambiwa Stephen Karisa Kenga. Anasema watu hawataki huko.
Unajua,
Nakumbuka kuna wakati Kilifi kulikuwa ni ODM kuanzia MCA mpaka woman rep na governor na senator, kila mtu.
Yes.
Sasa watu wanataka nini? Wanataka ODM ama wanataka, sielewi.
Saa hivi Saa hivi pale tuseme chama ambacho kimeshikilia pale ni UDA.
Akisema watu hawataki huko. Na amesema wewe umekwenda kule kwa sababu unatafuta labda pesa ya kupiga kampeni.
Lakini na run campaign yangu, unajua yeye anaongea hanifahamu vizuri. Mimi napiga kampeni na pesa yangu ya mfukoni. Sihitaji pesa ya chama, na hiyo pesa ya chama utapewa pesa ngapi ndio upige kampeni?
Stephen Karisa Kenga, kama uko na pesa yako mfukoni, why do you need this seat?
Nataka nikueleze hivi, Alex Mwakideu.
Tukimalizia, yes. Na mkazi wa Kilifi anayesikiliza.
Yes, na mkazi wa Kilifi, ya kwamba zile shida za Kilifi.
What drives you?
Yes, zile shida za Kilifi mpaka sasa hivi.
Naam.
Kama alivyosema huyo ndugu kwamba shida imekuwa uongozi.
Miaka nenda miaka rudi, amesema.
Miaka nenda miaka rudi.
Yes.
Miaka 60 ya uhuru toka tupate independence na miaka 15 ya ugatuzi.
Yes. Yes. Ndio.
Umesikia hapo kwa wasikilizaji wenyewe wanasema in fact hata sasa hivi ndio mambo imedorora zaidi.
Ndio. Zaidi.
Sasa mimi kwa sababu naielewa ile shida ya Kilifi na hii mambo ya siasa na mambo ya kupanga, to make systems work, to make governance work, to make services get to the people work, ndio mambo nimesomea shule. For once nikasema mimi I just want the opportunity to straighten the system.
Are you going to be the difference that they need and they've always wanted?
Yes. Boss, mimi nimekwambia nikikuwa senator niite hapa, utaona vile mambo kule Kilifi itanyoroka.
Stephen Karisa Kenga, msikilizaji, Kahocho ndani ya Radio 47, Gumzo 47.